بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا تبارك. اللهم إنك قلت ونزلنا من السماء ماء مباركا فصلوات الله موصولة مباركة إلى النبي الذي أرسلته للناس بركة. ربنا أنت خير المنزلين، ربنا أنت خير المنزلين، فنسألك منزلا مباركا. وبعد. Watukufu Islam, shukrani zinamstahiki Allah tabaraka taala. Sala salam zimwelekee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu baraka. Leo ndio siku ya kwanza tunaanza na hadithi ya kwanza kabisa katika 40 an-Nawawi. Allah atufikishe na tujalie. Namuona Abu Aziz hewani atusomee hadithi. Karibu, barakallahu fik.
Sheikhan.
Naam, tafadhali.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi sharrafa qadra man ikhtassa bi'ilmi alhadith. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lil hadirin wa lis-sami'ina. Qala al-muallif rahimahullah عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج القشيري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة.
Naam. Barakallahu fik. Hiyo ndo hadithi yetu ya leo. Tukichukua kwa katika Kiswahili kwanza, anaandika al-Imam an-Nawawi Allah amrehemu, kutoka kwa amiri wa Waislam, kutoka kwa amiri wa Waislam. Hili jina kabla ya Umar lilikuwa halijazoeleka, limeanza wakati wa Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Abi Hafs, baba yake ni Hafs. Umar ibn Khattab Allah mridhie, anasema nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam sio juu lake, anasema hakika vitendo ni kwa nia, hakika vitendo ni kwa nia, na kila mtu ni kutokamana na nia yake. Kila mtu atalipwa kutokamana na nia yake. Yule ambaye atahama kuelekea kwa Allah na mtume wake, au atahama kwa sababu ya Allah na mtume wake, basi kuhama kwake huko kutasabilika kwamba amehama kwa sababu ya Allah na mtume wake. Na atakayehama kwa sababu ya dunia apatayo, au mwanamke anataka kuoa, basi kuhama kwake ni kwa yale aliyohama kwayo. Hadithi hii imekwisha hapo. Hayo ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokea maimamu wawili wakubwa wa hadithi, walipokea maimamu wa hadithi wawili, si mwingine ni baba yake na Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Al-Mughira ibn Bardizbah Al-Bukhari. Pia akaipokea Abu Al-Husayn, baba yake na Husayn, Muslim ibn Al-Hajjaj ibn Muslim An-Naisaburi Al-Qushairi. Allah awaridhie wote wawili.
Katika sahihi zao mbili, vitabu ambavyo ni sahihi sana kwenye vitabu vilivyoandikwa, ndio vitabu sahihi sana kuliko vitabu vyote vilivyoandikwa, taban kutoka Qur'an. Waja wa Allah, hii ndio hadithi tutaishi nayo leo katika usiku wetu huyu. Allah atupe thawabu. Aba Akram ametanguliza baadhi ya mambo mengi sana katika kuchukulia nafasi, na natoa samahani kwa kuchelewa. Labda nifupize kwanza au nilete mulakhas wa hadithi, nilete pointi ambazo tutazizungumza kwenye hadithi, maana kuna watu jazahumullahu khair wamesema tuende kwa pointi katika hili darsa na tusitoki nje sana, kwa sababu wataliandika mashallah. Yani gisi tunavyotoa darsa wao wanaandika, kitabu kitatolewa cha Kiswahili cha Sharh ya Arbauna An-Nawawi. Allah wajaze khairi wenye nia hizo na awape nguvu na awajalie. Kwa hiyo nitakuwa nazungumzia pointi ndogo na nitajitahidi sharhi yangu iwe ni mutawassit, sababu sharhi ziko sampuli tatu. Pako zile sharh za ikhtisar sana, kana kwamba tu ni kama tarjuma, kama kuchukua maneno yale yale maneno unayagusagusa kidogo, na hizo ndio sharh za Sheikh Ibn Baz kwenye Sahih Bukhari. Na kuna sharh nyingine inakuwa wakati kwa kati, kuna sharh inakuwa kati kwa kati, na kuna sharh inakuwa pana. Lakini manhaji yangu mimi katika kusharehesha Arbauna Nawawi hizi hadithi nitakuwa kati kwa kati, sitakuwa mchache sana na sitakuwa mwingi sana. Ndio maana haitawezekana kuzungumza kila kitu, ni vigumu. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuwa na faida yake akitaka kuikamilisha, hasa kina Aba Aziz baada ya darsa, wanaweza kuwa wanachukua hiyo nafasi, kwa sababu bila shaka tuko kwenye mlango muhimu sana, mlango nyeti sana, na siwezi nikakamilisha yote bila shaka. Na Allah amekataaga mtu kujua kila kitu, Allah amekataa hilo. Kwa hiyo mimi nitakuwa niko na faida 10 leo takriban au 11 pointi ambazo tutazungumza leo kwa kifupi katika hadithi hii, nikiacha zingine nyingi, takriban pointi 11. Pointi ya kwanza tutamzungumza kidogo Abu Hafs, tutamgusa kidogo Abu Hafs Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na hiyo ni desturi ya ulama katika ilmu, kumtarjuma sahaba, yani kumtaja sahaba ajulikane kwa kifupi. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza nitazungumza. Pointi ya pili itakuwa ni kuhusikamana na hadithi hii, njia zake. Hiyo sitaigusa kwa kutulia sana, taipita kama jinsi nilivyoahidi kwamba sintakuwa ni mrefu wa sharh. Pointi ya nne au ya tatu, nitazungumzia kuhusu vitendo. Allah tabaraka taala anashika vipi vitendo? Kavitaja kwenye Qur'an. Vitendo viko sampuli gani? Viko sampuli ngapi vitendo? Naam. Na pointi ya tano, ina maana gani ya hadithi kwamba vitendo ni kwa nia? Kuna maana gani? Na aslan ndiyo kiini cha mlango wetu. Na nilipokuwa niko na ndani nimemsikia Aba Akram katumia pumzi nyingi katika kufidisha yale ambayo ningezungumza, kwa hiyo nikafika naweka pembeni ikhtisaran, kufupiza maana yameshazungumzwa. Na pointi ya tano, vitendo ni kwa nia. Je, hakuna vitendo ambavyo vinalipwa bila nia? Pointi ya sita, kuna maana gani katika hadithi ya kwamba vitendo vinalipwa kwa nia? Kivipi? Yani tunataka tueleweshwe vitendo kwa nia. Hapo nitapaelewesha insha Allah.
Pointi ya saba itakuwa ni kuhusu masala ya kuhama. Pako vurugu kwa baadhi ya watu kuhusu masala ya kuhama kutoka kwenye kijiji kwenda kwenye kijiji cha kikafiri, au watu kuishi kwenye vijiji vya kikafiri. Au masala yana hukumu gani? Baada ya kuona vijana wetu kwa leo wenye jazba wanasema lazima tufanye hijra, jamani, lazima tufanye hijra. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, ana bariun, mimi niko mbali na Waislamu ambao wanaishi kwenye vijiji vya makafiri. Kwa hiyo vijana wakahama, wakaenda kwenye pori la Beni huko Kongo, wakapaita Madina. Kwa hiyo wakalazimisha watu tu wahame, na ambao hawahami au ni wako katika taghuti. Mpaka vitabu vikaandikwa, hata si vijana wetu wa nyumbani, hata vijana wa nchi za Kiarabu ambao wamezungumza Kiarabu, baadhi yao wakajaliwa kumaliza thanawia na kumaliza baadhi ya masomo, wakajua Kiarabu, wakaandika vitabu vya kulazimisha watu kuhama na kusema kwamba nchi ya Kiislamu ni Afghanistan, kwa hiyo watu wanastahili kuhama. Maka na Madina ni vijiji vya makafiri, kwa sababu pako banki za riba zinafanyia zahma haram, haifai kuishi katika vijiji kama hivyo, ni vijiji vya makafiri na wenye kuishi katika vijiji kama hivyo wanastahili kuuliwa. Haya ni maneno nimeyasoma kwenye vitabu. Nikikutajia hata baadhi ya vitabu majina yake, unaweza kusema nasema uongo. Kitabu kinaitwa yani kutengeneza vipondo, kuthibitisha dalili kwamba nchi ya Saudia ni nchi ya kikafiri na viongozi wake ni makafiri. La ilaha illallah. Kwa hiyo tutazungumzia masala kidogo haya ya kuhusu hijra, kwa sababu Mtume alitaja hijra, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, atakayehama kwa sababu ya Allah na mtume wake, huyo kabisa anaandikiwa kama amehama kwa sababu ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ama mwingine atakayehama kwa sababu ya dunia, au imra'atun au imra'a yankihuha lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha, atakayehama kwa sababu ya dunia apate, au mtu akahama kwa sababu ya mwanamke. Kwa nini Mtume ametaja dunia na mwanamke? Hapo tena tutapaikaa, tutafanya utafiti na tutatumia pumzi kiasi fulani insha Allah. Kuna hadithi zinakataza. Hiyo ni pointi itakuwa ni ya 8 au ya 9. Kuna hadithi zinathibitisha kwamba ni katazo kabisa kumshindikiza Allah na mtume wake, sio Allah wa rasuluhu. Zipo hadithi hata Sahih Bukhari tumechakachua masala haya, lakini hapa tunaona kumeshindikizwa Allah wa rasuluhu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu kwenye khutba anatoa khutba akisema mayuti llaha wa rasulahu, atakayemtii Allah na mtume wake atakuwa aliongoka. Kisha aliposema baada ya hapo, na atakayewaasi atakuwa kapotea. Mtume akasema bisa alkhatib anta, mtu wa mawaidha mbaya wewe, unafanya vibaya. Masala tushachakachua kiasi fulani kwa Sahih Bukhari, tutapita lakini hapa mururu alkiram kwa kifupi ili kutoa faida. Na pointi itakayokuwa ya mwisho kwa leo insha Allah itakuwa ni kuhusu alilm. Je, elimu ni bora kuliko jihadi au jihadi ni bora kuliko elimu? Je, kuna kitu ni bora kuliko elimu? Hiyo tutaizungumza na yenyewe. Tuanze sasa kupanua. Pointi ya kwanza, utukufu wa Kiislamu, itakuwa ni kuhusu kama jinsi nilivyotanguliza, ni kuhusu mpokezi wa hadithi, naye ni Amirul Mu'minin Abu Hafsin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Kwanza inasemekana kwamba Mtume alipokufa sallallahu alaihi wasallam, Abubakar akachaguliwa kama kiongozi. Watamuita nani?
Kama kiongozi wanamuita nani? Wakamuita khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwenye alimbakilia mtume, aliyekuja nyuma ya mtume. Sababu khalifa itoka katika khalf, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitajalia ardhini watakaokuja baada ya wale waliokuwepo, inasemekana ni majini. Kwa hiyo maadamu mtume ashatoka sallallahu alaihi wasallam, basi Abubakar amechukua nafasi yake, aitwe khalifatu Rasulillah, mwenye kumbakilia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haipendezi kumuita khalifatullahi fi ardhi, alimbakilia Allah ardhini haikubaliki, maana Allah hayyun la yamut, iko hai hafi. Kwa hiyo wakaona wamwite Amirul Mu'minin. Mwanzo Umar alipoitwa Amirul Mu'minin alikaripia, inavyonukuliwa alikaripia, akamwambia niiteni Umar. Alikuwa ni mtawadhi jiddan, alikuwa anajishusha sana. Wakamwambia Amirul Mu'minin, ndio tumekubaliana maswahaba tukuite hivyo, kwa sababu uko kwenye titre fulani inabidi itambulike. Akasema niiteni jina langu Umar bin Khattab. Wakaambia hapana, haiwezekani, fasi penye upo, yani huko kujishusha huko hakustahiki, fasi penye huko ni pengine. Kwa hiyo basi akaona acha nikubali kuitwa. Na hapa tunapata faida khuluqiyya, faida ya kitabia. Leo mtu kama kumuita shekhe anakasirika, tena ukichunguza labda hata ushekhe wenyewe hajaufikia. Hii ni dalili kwamba watu wengi wa leo tabia kujishusha hatuna. Tunagombana kwa sababu ya kutokuwa na tabia njema, tabia kujishusha. Umar radhiallahu anhu anakataa kuitwa kiongozi wa waaminifu, na yeye ni kiongozi wa waaminifu, anakataa. Sasa leo angekuja kuona watu wanataka kupewa titre na sifa ambazo hawana. Mtu anafurahia mwite doktor na yeye hana udoktor, na anahamasisha mwite hivyo kwenye kadi, kama kuandika haji, hajati, haji. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab. Allah anakaripia vikali sana kwenye Suratu Al-Imran wale ambao wanapenda kuvishwa manguo yaliyopendeza ambayo sio ya kwao, wanapenda wapokeze misifa, yani wavishwe misifa ambayo hawana. Kuna baadhi ya watu wanapendaga yani umsifusifu kitu ambacho hajafanya ndo anafurahi. Nilikuwa natazama sira ya Abi Hanifa kwenye Siyar A'lam an-Nubala, nikamwona Imam Dhahabi anaandika eti kuna wakati, unajua mara nyingi kama kisidowahi kunukuu kutoka Ibn Taymiyyah, mtu akiwa mzuri, mtu akipendwa akiwa na vizuri, watu wanamvikaga sifa ambazo hajafanya, na mtu akiwa mbaya watu wanampa sifa ambazo hakufanya mbaya. Sasa walipomuona Abu Hanifa jinsi ametulia na jinsi amependeza kiimani, basi wakamzidisha. Mtu mmoja akakutana na Abu Hanifa akasema, jamani, mmemuona huyu ndo Abu Hanifa, huyu anasimamaga usiku wote, rakaa moja anasoma Qur'ani yote. Abu Hanifa akasikia ile sifa anampokeza ana, akasema kuanzia leo nitakuwa nasali usiku wote, nitakuwa nasali rakaa moja Qur'ani nzima, kwa sababu nisije kusifiwa kuja kusema ambayo sikujafanya. Hivyo ndio Imamu Dhahabi kaandika. Bila ya kupiga mbizi, je, ili linashikwa vipi kisuna, lakini tutaka tu kuonesha tu kwamba watu walikuwa hawakubali kupewa yale ambayo hawakufanya, na ikitereza kwenye ulimi wakapewa yale hawakufanya, wanajitahidi wayafanye. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, mashekhe wetu wakubwa tunawaona zamani mpaka leo wanajitahidi kujiweka mbali sana na alqab almadh, yani kuwapokeza majina na sifa za yani kusifika, mpaka inasemwa kwamba Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah alikuwa mufti kabla ya Sheikh Ibn Baz, ni mwalimu wa kina Sheikh Ibn Baz na kina Ibn Uthaymeen na wengineo. Anasema kwenye nafsi yake, sikuwahi kujiita sheikh au kujiita mufti mpaka siku moja muhudumu mmoja wa hotelini kanilazimisha. Nimepata mgeni, nikamwambia ule mhudumu, nikampigia simu, Huyo ni mgeni wa Muhammad ibn Ibrahim. Muhammad ibn Ibrahim. Akamwambia ndo nani? Muhammad ibn Ibrahim ni nani? Akamwambia Ali Sheikh, Ali Sheikh, ile kabila la uongozi wa mashekhe Saudia inaitwa Ali Sheikh. Katika kabila la Ali Sheikh hakumjua. Akamwambia mimi sijakuelewa. Akamwambia al-Mufti, mufti wa Saudia. Akasema samahani basi, tutamkaribisha mgeni wako makaribisho yanayostahili kwa sababu ni mgeni wa mtu mtukufu. Akasema hadahu Allah alzamani an aqula hadhihi alkalima, Allah muongoze yule mhudumu, kanilazimisha mimi nijiite hivyo mufti, na yeye ni mufti, ndio titri yake, lakini hataki. Subhanallah, huko ndo kujishusha watukufu wa Kiislamu. Abu Hafs ndivyo gisi Imam Nawawi alimuita, an amiri almu'minin Abi Hafs. Watu wengi wanadhaniaga kwamba aliitwa Abi Hafs baba yake na Hafsa binti yake ambaye ni Hafsa, lakini sahih hakuitwa hivyo kwa sababu ya binti yake. Ukichunguza hawakumuita Abu Hafsa, ingekuwa ni Abu Hafsa ndio ingekuwa ni binti yake. Ni Abu Hafs, yani hii ni mudhakkar, ni jina la kiume, na hii ni dalili kwamba inajuzu mtu kujipa baba fulani hata kama hana mtoto, bali ni katika adabu nubuwa, yuknihi wa yukrimuhu, katika adabu ya utume ukitaka kumkirimu mtu na ukimwonyesha mtu heshima unamuitaga baba fulani au mama fulani. Na ukichunguza hii hadithi utakutana Imamu Nawawi rahimahullah, wote ambao waliwataja alijitahidi kuwapa kunia baba fulani, akamwanzia Amirul Mu'minin Abi Hafs, na si desturi na si mara nyingi Umar bin Khattab radhiallahu anhu kuitwa kwa baba Hafs, si mara nyingi. Abu Bakar ndio inazoeleka hivi, mpaka Waislamu wengi kiwauliza jina la Abubakar hawalijui, wanajua tu ni Abu Bakar. Abu Bakar sio jina, hili ni kunia, ana jina lake. Umar ndo anazoeleka kwa Umar bin Khattab, lakini watu wengi wakiwauliza anaitwa nani, kunia yake hawawezi kuijua. Kwa hiyo tumepata leo ni Abu Hafs. Abu Hafs yani hakuwa na mtoto anaitwa, alikuwa na mtoto anaitwa Hafs. Watukufu wa Islam, kuna kafaida kidogo hapa tunakapita ka kifiqhi, hatutokaa sana, lakini kanahitajika insha Allah kwa sababu ya haya maasiasa tunakuwaga nayo, mataasisi, mamiasasa, panakuwaga pako nizaa, panakuwa pako ubishi ubishi kwenye hii point. Ndio maana napendelea kuipitia hasa watu wenye wanataka wanaweka makatiba na vinginevyo. Umar bin Khattab alikuwa amiri mu'minin kwa kuchaguliwa na Abu Bakar. Abu Bakar tu amemchagua, akamwambia anamweka Umar ndo atakuwa kiongozi baada ya mimi kufa. Abu Bakar yeye amechaguliwa na nani? Waislamu. Waislamu wamekaa kwenye Saqifa Bani Saida wakamchagua Abu Bakar radhiallahu anhu kama kiongozi wa Waislamu. Liqailin an yaqul, anaweza kusema mwenye kusema sasa Abu Bakar mpaka amchague Umar, dalili iko wapi? Amefanya vitu bila dalili. Muhammad anatuambia kila kitu ni mpaka pawe dalili. Si Abu Bakar anafanya bila dalili. Waislamu kumchagua Abu Bakar walipita njia gani? Walitazama uwingi. Walitazama uwingi wakampasisha Abu Bakar. Je, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pako dalili hata moja walikuwa wanachagua kiongozi kwa kutizama majority? Hapana, sikumbuki. Allahumma kwa Umar, labda mtu akasema labda Abubakar amechukua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anachagua viongozi kutokana na jinsi anavyowaona. Lakini sasa hawa Waislamu kukusanyika kumchagua Abubakar na raia wengi kapasi, imetoka wapi? Naam, kwenye sunna pako amal, pako ishara ya uwingi unachukuliwa raia yao baadhi ya siku. Almuhimu tu hapa tunataka kufikia ni kwamba kachaguliwa kiongozi kwa kupitia wingi, ambapo hakuna dalili kwa waziwazi ya kupasisha hilo jambo. Nilichotaka kufaidika hapa ni ile kaida ambayo ni mashuhura kwenye vitabu vya fiqh, anna al-ahkama tataghayyaru bitaghayyuri al-azmina wal-amkina ma buniyat ala al-masalih, kwamba kuna hukumu fulani za kisheria zinaweza zikabadilika kutokamana na sehemu na kutokana na wakati.
lakini ni zile hukumu ambazo zimetengenezewa kimasilahi, zile hukumu ambazo dini imeiweka kimasilahi, hizo zinaweza kubadilika kutokana na sehemu na kutokana na nyakati. Miongoni mwa hukumu kama hizo, hukumu za kisiasa nyingi. Mfano inajulikana wakati wa Mtume swalla salam kiongozi alikuwa akichukua uongozi ni mpaka siku atakufa. Sasa leo tunaweza tukawa na taasisi yetu au kundi letu fulani la mambo fulani tutatufanye, tukampa muhula kiongozi, bwana utakuwa unafanya miaka miwili. Hata kaja mtu akasema hii ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanyaga muhula, alikuwa anachukua uongozi wote mpaka anakufa, na Abubakar hivyo hivyo, na Umar na Uthman na Ali na wote waliokuja baada yake. Kwa hiyo mnafanya bid'a, inabidi kiongozi afanye miaka yote mpaka siku atakufa. Atakwambia hapana, si bid'a. Hiyo ni hukumu inaweza kubadilika kutokana na sehemu, kutokana na nyakati, kutokana na masilahi ya kundi letu sisi. Kuna watu wengine wanasema katiba, mnataka katiba. Katiba ya nini? Katiba ni moja. Katiba yetu ni Qur'an. Unakutana watu wako na association ya kwao, mtu anakataa, mtu anafuata dini, mashallah anapenda dini, anasema haijuzu, mnataka kuandika katiba ya nini? Tutaka tuweke katiba tupeleke serikalini, tuwe na stati, tujulikane kwenye serikali. Mtu anakuambia hapana, haijuzu. Katiba ni moja, katiba yetu Waislamu, mwongozo wetu, kwa sababu katiba ni mwongozo, mwongozo wetu sisi Waislamu ni Qur'ani. Kwa hiyo mtu anakataa, tunamwambia hapana, haya ni katika masalih, yani maana ile katiba yetu haitatoka nje ya Qur'an, lakini katika masalih yanatokamana na wakati na sehemu. Pia anza kaja mtu mwenye kusema hii ni bid'a, hii nimewahi kuidiriki zamani, mashekhe wetu wakubwa walipoikaa Burundi wakakubaliana kwamba haifai kupasisha ndoa ambayo hawakuleta karatasi ya hospitalini ya kupima ukimwi. Baadhi ya watu wakakaidika, baadhi ya maustazi wakapinga, wakasema hawa mashekhe wanaleta bid'a. Wakati wa Mtume palikuwa hakuna kupima ukimwi. Sasa palikuwa ukimwi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakwambia hapana, hili sio vibaya kulifanya, linaenda na nyakati, linaenda na wakati. Kuna baadhi ya watu nasikia hoteli za Saudia ukienda na mwanamke ni mpaka uoneshe karatasi ya ndoa kama ni mke wako. Unasikia leo lazima wakupe karatasi ya ndoa. Haya mambo ni mambo ya uzushi, uzushi. Hayakuwa wakati wa Mtume. Wakati wa Mtume palikuwa karatasi ya ndoa. Tunakwambia nyakati zimeenda mbali. Nikiangua nanga na mfano katika hii pointi ni hii kesi ambayo imenifikia karibuni karibuni ikanifurahisha sana. Masala ya leo tuko na kuna kitu kimezagaa, mtu ukimaliza masomo anakupa cheti, karatasi ya kuonyesha kama umemaliza masomo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwani Isa alikuwa na cheti? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama doktora yenu, mamasta yenu, malisansi yenu, Muhammad alikuwa na lisansi. Watu wanasema hivyo, nishasikia masikio yanipitie maneno kama haya. Mpaka katika kesi ambazo nimehudhuria, mmoja katika mabinti wanamshauri amalize masomo. Maliza masomo ili ukimaliza masomo unaweza kupata kazi. Kwani sasa mimi nasoma kwa nini? Namuuliza wewe mwenzake, nasoma kwa nini? Mwenzake anambia unasoma kwa sababu umalize masomo upate kazi. Hapana, nasoma kwa sababu nipate elimu nishaipata. Tunaenda na nyakati, tunaenda na sehemu, tunaenda na hali. Kwa leo cheti kilishakuwa ni muhimu. Unaweza ukaenda sehemu uko na cheti, hiyo hata ni katika ngazi za kidini, iwe ni imam, iwe ni mufti. Ukienda bila cheti unaweza kama uko na maalumati kabisa, una elimu kweli, lakini kwa sababu una cheti unakurudisha nyuma. Lakini mtu mwenye uko na cheti maalumati yake ni hafifu, hafifa, lakini anapasishwa, anachukua nafasi. Sasa watu wanalaumu, na hiyo ndo ni mgogoro nimesikia hivi nyumbani umepamba moto. Wanasema ni wanani watakuwa katika ushehe? Tupeni regle, kaida ya mtu kuwa shekhe. Baadhi yao wakasema lisansi. Waleteni hawa watu wa lisansi, tuwalete na watu wenye hawana lisansi, uone kama baadhi ya watu wenye hawana lisansi hawatawashinda hawa watu wa lisansi. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tusifanye zuhudi kuacha cheti ikiwa itawezekana kukipata. Kile cheti kinaweza kikawaleta maslahi ya wewe kuweza kuikaa sehemu nzuri kufikisha yale maalumati yako, lakini kukikosa kile cheti kianza kikakunyima ile sehemu ya wewe kufikisha yale maalumati yako ya kuwanufaisha walimwengu. Alhasil ni kwamba tumefaidika kwamba kuna baadhi ya mambo yanaenda na nyakati na baadhi ya mambo yanaenda na sehemu, lakini si moja kwa moja. Maana kuna baadhi ya watu wamezidisha, wakasema pako hukumu, pako kaida ya sheria, mambo yanabadilika kutokana na nyakati. Watu wakataka kubadilisha sheria huku, hasa katika hizi nchi za Ulaya, wakabadilisha mambo mengi. Haya mambo hayaendani na Ulaya. Katika kesi ambazo nimewahi kukata, nawaambia kwamba mwenye kutoa huduma ni mwanaume. Sheikh, haya maneno yako hapa Ulaya hayakubaliki. Haya yameshabadilishwa. Haya mambo ya kutoa huduma ya mwanaume ni kule kwenu Burundi na kule Warabuni. Hapa ni kusaidiana mwanamke na mwanaume. Sasa kama ni kusaidiana, ndio hiyo hukumu ivutiki. Hukumu ivutiki. Tunaweza tukapiga mbizi tukatizama jinsi ya kuboresha hukumu, lakini kubadilika haibadiliki. Watukufu wa Kiislamu, hukumu ambayo inabadilika kutokana na sehemu na kutokana na nyanja na wakati ni ile hukumu ambayo sheria imeitengeneza kwa masilahi, lakini ile ambayo sheria imetengeneza kiibada hakuna kubadilika. Leo utasikia mtu anakwambia sasa mwanamke anaikalia eda ya nini? Mwanamke alikuwa anakaa eda kwa sababu ya kupima, kwa sababu ya mimba, lakini leo pamesha kuwa elimu imepaa, unaenda hospitalini wanakupima iko na mimba au hana mimba. Sasa kama eda ni kwa sababu ya mimba tu, washampima hospitalini, anangoja tena kukaa eda ya nini? Aende kuolewa, si hana mimba? Hapana, hiyo ni hukumu ya sheria, inabaki hivyo, haibadiliki. Unasikia mtu anakwambia mimi nashangaa Waislamu mnasema kwamba mtoto katika ndoa akizaliwa anakuwa ni ule wa baba, japo mwanamke ametoka nje lakini hakukubali. Ulimwengu ushafika mbali leo, unaenda kumpima mtoto na baba DNA tayari unamjua. Tunakwambia la, hukumu ya sheria inabaki pale pale. Allah amejua kama zitakuja hizo, Allah amejua kama zitakuja. Kwa hiyo hukumu inabaki pale pale, mtoto huyu sio wa kwako maadamu baba anasema ni wa kwangu. Yani nipige taswiri niwe mwazi sana. Mwanaume na mwanamke wameoana, lakini mwanamke katoka nje kazaa mtoto wa nje. Sasa yule mtoto anafanana na yule baba wa nje, kopi kabisa. Yule baba wa nje anamwambia huyu mtoto wangu, na baba wa ndani anasema huyu ni wa kwangu. Sheria inafanyaje? Tunampa baba wa ndani, hata kama wafanani, hata kama ni Mchina kama yule baba yake wa nje, na wewe ni mweusi Muwembe au Mrega, hawakupi mtoto Sheikh, hawakupi mtoto wewe Mchina wa nje. Twende kupima, hata mpime zikionyesha zote kama ni za ule wa nje, hawampi. Sheria ikubali hayo. Kwa hiyo wazingatie watukufu wa Kiislamu, mambo ambayo yanabadilika ni yale ambayo sheria imetengenezea kimasilahi, hapana yale ambayo sheria imetengeneza kihukumu. Mifano mingi na niudhirikia katika hii pointi, lakini kwa sababu kama kisilivyoahidi itakuwa ni mkatikati wa maneno, ndio maana naachia hapo. Naam, faida yetu ya tatu katika elimu ya hadithi tutaipita kidogo, nayo ni hii: wal ajab, katika maajabu ya hii hadithi, pamoja na kuwa ni hadithi adhim, pamoja na kuwa ni hadithi adhim, lakini ni katika hadithi alipokea Umar bin Khattab peke yake. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wal ajabu anna hadha alhadith lam yarwihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa Umar radiyallahu anhu. Katika maajabu ya hadithi hakuna sahaba yeyote utampataga alipokea hadithi hii isipokuwa Umar, ma ahamiyati, pamoja na kuwa ni ya umuhimu, lakin lahu shawahid fi alquran was sunna. Sema tu hadithi, mtu akasema gharib, ikiwa ni gharib hadithi ya pekee, aje hadithi kama hii ambayo ina umuhimu aipokee Umar peke yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwaambie maswahaba wengine wote waipokee. Hii hadithi iko na shaka, inaachwa kwa sababu habari za mmoja zinakuwa zina nguvu kama habari za wengi. Mtu zakafikia hatua ya kusema hivyo, lakini tunakwambia hadithi hii iko na support kwenye Qur'ani. Aya nyingi Allah anasema Wama tunfiquna illa bitighaa wajhi llah, hamtatoa isipokuwa kwa kutafuta kwa kuwa na nia kutoka sababu ya Allah, kwa kutafuta uso wa Allah. Fahadhihi nia. Hii aya katika Suratul Baqara aya 272 imezungumzia nia. Kwa hiyo inatoa support katika hii hadithi, bali katika aya nyingine Allah anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Muhammad ni mtume wake Allah tabaraka wa taala, na wale ambao wako pamoja nao, wale ambao wako pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wakali kwa makafiri, wanahurumiana baina yao kwa baina yao. Utawaona ni wanyenyekevu, wanarukuu, wanasujudu, wanasali wakitafuta radhi za Allah. Yani wanafanya hivyo, hawatafuti maslahi yoyote ya duniani wala kujionesha, wana nia Allah awalipe. Aya inasapoti nia katika Suratul Fath aya 29. Na pia hata kwenye sunna zipo dalili tu nyingi zinasapoti hadithi hii ya kukazia mambo ya nia. Allah, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas, wa'lam annaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta 'alayha hatta ma taj'aluhu fi mar'atik. Tambua kwamba lolote utakalolitoa kwa sababu ya Allah tabaraka taala utalipwa, hata huduma ambayo utamlisha, utaweka kwenye mdomo wa mke wako unalipwa. Baadhi ya watu walipoona hiyo hadithi, utaweka mdomo, yani hata ile riziki utaweka kwenye mdomo mke wako unalipa thawabu. Baadhi ya watu walipoona hii hadithi wakasema, hii hadithi ndio inazungumzia sasa mapenzi halisi. Kwa hiyo unamlisha mke wako na yeye anakulisha, watu wanalishana, wakachukulia hadithi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia kumhudumia. Kama mapenzi yako utayapeleka, apeleke huko, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia kuhudumia. Na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika Fathul Bari, hadithi ukirudilia kwenye Fathul Bari tumezungumza tukatumia pumzi kubwa sana na faida kubwa sana nyingi ambazo kwa leo hatutozileta, tutafupiza kama jinsi tulivyo ahidi. Alizungumza hadithi na njia zingine za baadhi ya maswahaba walipokea hadithi zinataka kufanana matamshi sambamba na Umar, haya ya Umar, lakini zimetofautiana kidogo. Hiyo ni faida ya tatu. Ama faida ya nne, faida nyeti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati. Nimemsikia aliyetangulia hapa Aba Akram amesharehesha hili, mimi nitalipita sasa haraka haraka. Innamal a'malu binniyati, hakika vitendo ni kwa nia. Yufidu alhasr, hii inama inafidisha kwamba vitendo havikubaliwi kwa Allah bila nia. Ukifanya kitendo bila nia hukubaliwi. Ndio hii inama inafaidisha hivyo, sawa. Lakini si lazima. Kuna baadhi ya vitendo vidogo unaweza kuvifanya ukalipwa bila nia. Ibn Hajar ameviashiria. Mimi nitaashiria tu vitatu kwa kupita pita bila ya kunukuu kwa herufi, na ni faida jalila. Mimi mwenyewe hivi naitumia, inanifidisha. Miongoni mwa vitendo ambavyo vinatoka katika hiyo umum au huku kukumba kwa vitendo vyote ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu unapootesha shamba lako ndege zikaja zikala, unalipwa thawabu, ndege zinakula. Ibn Uthaymeen rahimahullah aliposema kwa Sharh al-Mumti' akasema hata mtu umekaa na bunduki lako, ndege itaingia shamba lako na iua, zile zenye zitachukua zikala zikikimbia, unalipwa thawabu. Ndio ile tunasikiaga nyumbani tungali watoto, sijui kama hivi inaendelea, wanaenda zako msikitini na viatu vyako alikununulia vya laidi vizuri, wanaviiba. Unalia hapo, unaamua kusema nanuia sadaka. Baadhi ya watu wanakuambia hapa kwa hiyo sadaka bila manuizi, hiyo ni sadaka bila manuizi. Tunakwambia la, unaweza kanuia ina neno, utapata thawabu. Tayari mtu amekunyima pesa yako, umemkopesha mtu, amekukwepa, basi nanuia sadaka.
Hapa kwa sadaka kabla hujafanya kitendo, innamal a'malu binniyat. Kwanza anza kufanya, anza kuweka nia ndio ufanye. Tunakwambia la, la, inakubalika. Weka nia. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu. Sasa Allah anasema kwenye sura al-Baqara, ikiwa mtu yuko na deni lako ukaona amekuwa na ugumu, basi mrahisishie, mpunguzie, na hata ukimwachia ukampa sadaka ni khairi. Kwa hiyo ni mfano wa kwanza, kitu ambacho unaweza kupata thawabu bila hata ya nia. Na kitu cha pili unaweza kupata thawabu bila hata ya nia ni mfano mtu unataka kusali, sawa, mathalan sala ya sunna, hata sala ya faradhi, na sala ya dhuhur, kisha ukadhihirikiwa uchange, unaweza ukachanga hata kabla hukuweka nia, kabla hujasali, kamaliza dhuhuri kafika na sali la asr, hasa ikiwa kwamba kuchanga kumehitajika. Mfano unaweza kumsafiri, huko pentapafika, pengine nilikuwa sijajifikiria, yani fikra imekuja ndani ya swala ya dhuhuri, huko penaenda pengine sintofika mpaka itakuwa magharibi ishaingia, basi nikimaliza hii nafika na changa na al-asr, inakubalika japokuwa kuweka nia mwanzo. Au mfano bwana, mimi niko nasali magharibi, nasikia usingizi mwingi, hii isha nitaiweza kweli? Nikimaliza magharibi na changa, inakubalika ahyanan, baadhi ya siku inakubalika, baadhi ya siku. Au mathalan tarawehe, umesali tarawih au sala ya sunna, mimi nataka nisali rakaa mbili, nitasali mbili mbili, lakini uko katika ile ushaingia katika rakaa zile mbili, uko nasali ukana nisitoe salamu, acha niongeze tu zingine, nizipanganishe bila ya kuzifarikisha na salamu. Ukafika unaongeza ya tatu, ya nne, ukatoa salamu, ukasali nne nne, ukatoa salamu bila hata nia kabla, inakubalika. Ibn Hajar ameashiria. Na faida jalila kuliko zote katika hii pointi muhimu kweli nyeti ambayo ameitaja Ibn Hajar ikanifurahisha, ni ya kifiki, tunaweza tukahitaji hasa kwenye fatwa zetu. Mwanamke na mwanaume wameoana, lakini mume yuko mbali na mke wake, mume yuko mbali na mke wake, mume kafa, mke hajui. Mwanamke akifiliwa, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashara, katika sura al-Baqara aya 200 na aya 234. Wale ambao watakaofiliwa, wale watakaokufa kuacha wake zao, basi wanawake wanaweza kaikaa eda miezi 4 na siku 10. Sasa mwanamke hajui kama mume wake amekufa, mwezi wa kwanza umepita, hajui, wa pili umepita, wa tatu umepita, wa nne umepita, pana baki siku 2, miezi 4 na siku 10 ziishe. Anakuja mtu anambia, unajua kama mume wako amekufaga. Amekufa lini? Amekufa hivi ni miezi 4. Hivi sasa ni miezi 4 na siku 8, kumebaki siku 2. Mbona sikujua nitaikaa eda aje? Nianze kukaa eda hivi sasa nimejua. Tunakwambia uikae eda hivi umejua. Tunakwambia hivi eda yako inabakiza siku 2. Siku 2 zikiisha unaolewa na unayetaka. Yaani hii ni bila manuizi, ni eda. Eda ni ibada taban. Mwanamke akikaa eda akaiheshimu eda gisi sheria imevyotaka anapata thawabu. Sasa huyu kaikaa eda bila manuizi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatoka katika hii alhasru, vimethibiti dalili. Wallahu aalam. Naam, hiyo ni faida nyeti kwa kweli, na hiyo ni faida ya nne takriban au ya tatu. Tunazungumzia tuingie faida ya nne, vitendo. Vitendo tukufu Islam viko sampuli tofauti. Innamal a'malu binniyati, vitendo ni kwa nia. Hapa vitendo gani vya nia? Anaweza kaelewa mwenye kuelewa kwamba ikiwa vitendo ni kwa nia, kumbe maneno sio kwa nia. Yaani mtu ukitaka kufanya ibada ya kimaneno sio mpaka uweke nia. Mfano nataka kusoma Qur'an, sio lazima niweke nia.
Mfano nataka kufanya dhikri, sio mpaka niweke nia, naweza kujifanyia, kwa sababu Mtume anasema innamal a'malu, vitendo ndio kwa nia. Mtu akasema hivyo, mtu akaelewa hivyo. Pia mtu akasema ibada ya kwenye roho sio mpaka iwekwe nia, kwa sababu sio vitendo. Mfano ibada za kwenye roho, ukatawakkal. Kutawakkal ni ibada, unapata thawabu. Au khashia, ukamwogopa Allah ni ibada, unapata thawabu. Mtu anasema haya sio mpaka waweke nia, kwa sababu Mtume anasema innamal a'mal, vitendo ndio vinaweka nia. Kwa hiyo tunakujulisha katika hii pointi kwamba al-a'malu jamu amal, vitendo wingi wake ni wingi katika lugha ya Kiarabu, umoja wake tunasema amal. Wayashmal a'mal alqulub wa amal an-nutq wa amal aljawarih. Tunakwambia kwa taarifa yako, vitendo viko sampuli tatu. Pako vitendo vya roho na vitendo vya ulimi na vitendo vya viungo. Kwa hiyo vitendo sio viungo tu, hata ulimi, maneno kuna wakati yanaitwa vitendo, na hili kwenye aya kwenye Qur'ani lipo sana. Nakumbuka aya mbili hapa za haraka haraka kichwani. Aya ya kwanza katika Suratul Baqara, Allah tabaraka wa taala alipotuambia la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum. So nasikia Allah hata kuchukueni kwa vitendo vyenu, kwa viapo vyenu ambavyo vimepita tu vimeteleza kwenye ulimi vya upuuzi, lakini vile ambavyo nafsi zimetenda. Kumbe nafsi zinatendaga, kumbe nafsi inatendaga. Kwa hiyo na vitendo vya nafsi watukufu wa Islam vinahitajika nia iwepo, kama gisi vitendo vya ulimi vinahitajika nia iwepo. Allah anasema kwenye Suratul An'am, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Hiyo ndio dalili ya kuonyesha kwamba na ulimi unatenda na maneno ni vitendo. Allah anasema kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa, kila nabii tumemjalia adui yake. Kila nabii iko na adui, na fil muqabil wafuasi wa manabii, mashekhe warithi wa manabii. Ukiwaga shekhe, taka usitaki, jikinge usijikingi, pamba maneno yako usipambi, ficha ficha usifichi, lazima utakuwa na waadui, lazima utakuwa na wenye kuchukia. Ole wako sasa, au ni maana patachimbika kwako ikiwa utakuwa ule shekhe ambaye ni mkweli. Ikiwa uogopaji watu, kila kitu unasambua, wenye kuchukia watakuwa ni wengi wengi. Basi na wewe fanya hivyo. Ukiwa umejaliwa kuwa na elimu, ukiwa umejaliwa kuwa mwenye kuelekeza, ikiwa umejaliwa kuwa mzazi, ikiwa umejaliwa kuwa mwalimu, kuwa mkweli shekhe. Usitizame ni wanani watakuchukia, kwa sababu man arda Allah bisakhati nnas kafahu Allah, qalahu nabii sallallahu alaihi wasallam. Atakayemridhisha Allah watu wakachukia, ukasema kitu ambacho Allah anataka watu wakachukia, basi Allah yuko pamoja nawe, atakusaidia, hata kutupilia shekhe, patakuwa tu sitra ya Allah, hata kuchukia dunia nzima. Na atakayemchukiza Allah ili watu wamridhie, basi Allah atamchonganisha na hao watu, watagombana tu siku ni siku. Ya subhanallah. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Kila nabii tumemjalia adui, lazima pawe mwamba na shefu wa vibandi. Si filamu ikiwa na mwamba tu, hiyo filamu watu wataiona, itakuwa ni nzuri. Tumemjalia kila nabii lazima patakuwepo maadui wake. Mahalu shahidi, niko naenda wapi? Sheikh ametoka nje ya mada, sijatoka. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura. Awa maadui ambao ni manabii na mashekhe, pako maadui wa kishaitani na maadui wa kibinadamu, wanapeana maneno mabaya ya kuwachukiza mashekhe, ya kuwachukiza, ya kufanyia vitimbi manabii, wanapeana maneno mabaya mabaya. Allah akasemaje? Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, wanapeana, wanafunuliana maneno ya kupamba pamba, ya uongo uongo, ya udanganyifu, maneno mazito mazito, ili shekhe akiyasikia akasirika, ashindwe kuwa anatoa dawa, yani ya kumuumiza shekhe, ya kumuumiza nabii. Allah akafika na malizia aje, walau shaa rabbuka ma faaluhu. Akusema walau shaa rabbuka lam yaqulu au ma qaluhu. Allah akasema, hakusema hivyo walau shaa rabbuka ma qaluhu, amesema walau shaa rabbuka ma faaluhu. Na Allah angetaka hawangefanya. Kufanya nini? Kauli, hawangefanya kauli. Kumbe kauli na yenyewe ni kitendo. Ibn Hajar kataja hayo kwenye Fathul Bari. Almuhimu tukufu Islam, hii hadithi inatuonyesha kwamba vitu vyote katika vitendo vya mwanadamu, iwe ni kitendo cha roho, iwe ni kitendo cha ulimi, iwe ni kitendo cha viungo, cha kuonekana, cha uinje, kinahitaji nia. Lakini niwe mwazi zaidi na nitoe faida zaidi. Mtu akasema basi unaweza kutupigia mfano basi ya vitendo vya roho tuvijue. Naam, viko vingi, lakini nakutolea mfano tu kama atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah ni kitendo cha roho, kinaomba nia na chenyewe. Ukitaka kumtegemea Allah, bwana, mimi li jambo namtegemea Allah, weka nia. Wal inabatu ilayhi, yani kurejea kwa Allah. Kuna wale watu anamtegemea Allah bila nia, upate thawabu Sheikh, upate thawabu. Huyu mtu ashanishinda, namtegemea Allah. Okay, ukiweka nia unapata thawabu. Kama ukiweka nia, tunakuona tu kwenye hali yako umemtegemea Allah, lakini kwa sababu kuweka nia upate thawabu. Kwa hiyo ni muhimu watukufu wa Islam, na vitendo vya roho tunaweka nia. Wal khashya, kumwogopa Allah. Unaweza kumuogopa tu Allah kimya kimya bila kuweka nia. Weka nia upate thawabu. Pia vitendo vya ulimi vinajulikana, bali ulama wanasema hakuna kitu ambacho kinatenda kuliko ulimi, Allahumma isipokuwa labda macho na masikio, lakini ulimi ni katika viungo mwilini vina harakati ya vitendo vingi sana kuliko vingine vitu vya mwilini, Allahumma macho na masikio. Ama vitendo vya aljawarih, vya viungo vinajulikana, vitendo vya mikono, vya miguu na vinginevyo vinajulikana. Kwa hiyo vitendo vyote watukufu wa Islam vinahitaji nia. Faida nyingine katika faida za leo, nia maana yake ni nia ni nini? Mtu akasema nataka nijue nia. Ulama wa lugha pako vitu takriban vitano. Pako nia, pako alqasd kukusudia, pako alazima kuazimia, fa idha azamta fatawakkal ala Allah wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Pia pako vitu takriban vingi tu vinabeba ili jina ya nia. Mtu anaweza kuwa anataka wamtofautishie hivi vitu. Katika lugha viko na tofauti tofauti. Hii nia kuna wakati wanaizungumza katika lugha kikusudia kuweka nia kila kitu. Ukiweka nia ya mzazi wako, ukiweka nia ya mke wako, ya mume wako, ukiweka nia ya Allah, hiyo ni nia. Lakini ikiwa ni nia ya Allah ni ikhlas. Ikiwa ni kwa Allah tu inaitwa ikhlas. Yani nia, ikhlas, azimio, azima, sijui kukusudia. Hivi ni vitu watu wa fiqh wako na utafiti mzuri ambao ningeufanya, lakini sharha yangu ya wastani hainiruhusu. Kwa kifupi tu tujue nia ambayo inakusudiwa hapa. Nia inakusudiwa hapa ni ikhlas. Innamal a'malu binniyat. Hii nia hapa ni nia ikhlas, ndio unapata thawabu. Lakini ikiwa ni ile nia mujarrad hupati thawabu. Na ndio maana hiyo nia ikhlas kwenye sheria tunaiarif, tunasema alazmu ala fi'li al-ibada taqarruban ila Allah, ni kuazimia kufanya ibada kwa kujikurubisha kwa Allah. Ibada yoyote hiyo ni ya ulimini, ya kwenye ulimi au ya kwenye vitendo vya viungo au iwe ni ya rohoni, inabidi uweke nia kwamba unajikurubisha kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Hata mtu kimsamee dini lako, weka nia kwamba umemsamea kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah wa mahalluha alqalb. Lakini sasa nia inakuwa wapi? Nia sehemu yake ni rohoni, haiwi kwenye uwinje. Nia haiwi kwenye uwinje, bali ukiweka nia kwenye uwinje, alaukala, watu wenye akili wanakushikilia kama uko mpungufu. Ukiweka nia kwenye uwinje, yani maana yake ukatoa nia yako, watu wenye akili wanakushikilia kama uko mpungufu. Unaona aje paka watu wa bid'a, na ni kauli katika kauli za kifiqhi, lakini inavyodhihirika ni kauli ya bid'a. Kuna baadhi ya ulama walipasisha, ukitaka kusali unaweka na waitu, waitaga na waitu, ukitaka kuswaumu unaweka na waitu. Hii kisheria ikubaliki, ni uzushi mtupu, bali hata kiakili ni upungufu. Unaona je, mtu anataka kwenda sokoni, anaweka nia, anasimama mbele ya mlango na waitu, naweka nia kwenda sokoni kununua nyama, nitanunua na mboga mboga na renga renga na tomato na vitunguu. Hivi watu wenye wakikuona kwenye mlango nyumbani kwako kunaweka nia kabla ya kwenda sokoni, wanakusabia vipi? Kachoka. Sasa wewe unasimama mbele ya Allah kabla ya kusali, unaanza nawaitu, naweka nia anuswalia, nataka kusali arba rakaat, raka nne dhuhran za dhuhuri, adaan lillahi, nafanya hivi kwa sababu ya Allah. Ah, subhanallah, kweli? Hapana. Nia watukufu wa Kiislamu pahali pake ni rohoni. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah kwenye kitabu chake alikiita Ighathatul Lahfan ametoa mfano hapo ukanifurahisha sana, kuonesha madhara ya kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliagiza. Eti kuna watu washakuwa na wasiwasi. Unajua bid'a inaendaje na zaana. Wameleta bid'a ya kuweka nia kwenye ulimi, ikafika inawazalia wasiwasi. Yaani akiweka nia ya kwanza na waitu, naweka nia ni sali raka nne adaan lillahi, kwa mtimzia Allah, anaona hajapendezesha, anarudi mara pili, anaweka vizuri, anarudi mara tatu. Hamjaonaga hata sasa wasufi ndio wanaitabia. Hata kitaka kusali unaona mtu anaanza kujipamba, yani anajitizama mpaka kana kwamba vile ni mpungufu. Mpaka mmoja kawahi kuniambia, mimi sijaonaga shehe hata mmoja katika nyewe washehe wa Saudia, unakuja msufi wa mtu anakuja akitaka kusali, kwanza anaanza kutizama sehemu ya tasali, anapanga vizuri, anaweka kilemba vizuri, kwa sababu anataka kusimama na Allah. Hivyo ukitaka kwenda kuonana na mtu mkubwa utaenda tu hivyo kichwa kichwa, sio utaanza kujitazama kioo na kujipamba. Kwa nini nyinyi mnaenda kukutana na Allah mnaingia ingia tu? Ndio ananiambia hivyo. Sasa wanakuwa na wasiwasi. Hii wasiwasi imezaliwa na hii bida ya kuweka nia kwenye ulimi. Mmoja wao kwa wasiwasi wake alikuwa yuko amesimama kwenye sala ya jamaa. Ibn Qayyim anaandika, anataka kusali sala ya jamaa, akaanza watu wako nasali, watu washaanza kusali, akaanza uswali na sali mimi swalata kadha kadha, akaitaja sala yake rakaa sijui dhuhuri rakaa nne, adaan lillah, kwa kumtimizia Allah. Sasa akaona bado hajapendezesha, akarudi mara pili, watu wako nasali, yuko kwenye safa, anamshawishi mtu kwenye sala, basi mtu yuko karibu yake anaumia kweli, huyu mtu ananishawishi. Akarudi mara pili, akarudi mara tatu, na neno ukilikariri mara nyingi, kuna wakati unamecha kwenye ulimi. Akawa amemecha, badala ya kusema adaa lillahi akasema adhaa lillahi. Adaa maana yake mkiarabu ni kwa kumtimizia Allah, na timiza kwa sababu ya Allah. Sasa yeye faajama dal, akaiwekea hii dal nukta, ikawa adhaa lillahi. Adhaa inakuwa maana yake kwa kumuuzi Allah, sio kwa kumtimizia tena Allah, kwa kumuuzi Allah. Mtu alikuwa pembezoni mwake kwenye swafa akapaniki kabisa, akashindwa kuendelea na sala, akachafuka, akafika anafungua sala, akaambia hujamuuzi Allah tu peke yake, bali na mtume wake na waaminifu wote, sisi wote kwenye hii sala umetuuzi kweli. Kwa hiyo hii watukufu wa Islam inatuonyesha matatizo ya sisi kukazia mambo na kuzua bida, inakuwa inazua zingine. Kwa hiyo tuwe makini sana kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na juzi juzi nimefikiwa na hii swali, nimefikiwa na swali katika mambo ya tashwishi, nilikuwa halijawahi kunifikia. Nilikuwa najua kama ilikuwa zamani, bali niliposoma kitabu cha Ibn Qayyim Ighathatul Lahfan nilipotaja mambo ya wasiwasi kama haya, nimedhani kwamba yalikuwa zamani, lakini mpaka na leo nasikia yapo.
Anauliza mwenye kuniuliza eti mimi kuna wakati nasali naona kama kuna raka moja, kuna raka, yani kila nikisali naona kama sikutimiza sala yangu, naweza nikairudilia. Sababu Ibn Qayyim anakuambia kuna watu walikuwa wanasali raka dhuhuri haisali mbili, alasr anasali mbili, magharibi mbili, isha mbili, fajiri mbili. Kwa nini? Kwa sababu kama ile ya kwanza haikupasi, ya pili imepasi. Kama ya pili haikupasi, ya kwanza imepasi. Ni tashwishi. Hii ni maajabu, ni kukaza, ni kujikazia kwenye nafsi. Kuna kisa kinasemwa, amekitaja Ibn Jauzi, hapana Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Jauzi Abu al-Faraj, eti jamaa mmoja alikuja kumuuliza shekhe swali, akasema mimi yani naingia kwenye bahari napiga mbizi, natoka na shakia kama janaba yangu haikunitoka. Unaona watu, kuna watu wengine yani dini yake ni kama zile dini za wazee. Wazee, mzee akienda kusali sala ya dhuhuri anasali raka dakika 30. Yani dini za wazee zinakuwa ni kukazia. Anasema naingia kwenye maji, naogelea kwenye maji, bado nashakia kama janaba haijanitoka. Je, uzu wangu unakubalika? Unaona aje Sheikh? Faqala lahu Sheikh idhhab. Sheikh akamwambia nenda. Faqad saqatat anka swala. Swala wewe kwako sio lazima. Wewe sala kwako sio lazima tena kusali. Akamwambia vipi? Akamwambia kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kalamu imerufaishwa kwa watu watatu: mwenda wazimu mpaka atakapokuwa na akili, mwenye kulala mpaka atakapoamka, mtoto hadi atakapobaligh. Na mtu ambaye atakaingia kwenye bahari akaogelea mara kwanza, mara pili, mara tatu, bado angaliki anashakia uzu wake, huyu ni mwenda wazimu. Huyu ni mwenda wazimu. Kwa hiyo tukufu Islam, tusi tunakazia. Tusi tunakazia. Na hapa nazungumza hii pointi na maanisha kwenye mambo ya mijili kwa leo. Mtu akasema mambo ya kukazia hivi kwa leo hayapo kwenye ibada, mtu anasali ibada mara afanya ibada mara pili mara pili hayapo, lakini nakuleta kwenye yapo. Na kabla ya kuleta kwenye yapo, ni hichi kisa amekitaja Imam Ibn Qayyim kwenye kitabu chake kilichokitaja. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ametaka kukataza alitaka kukataza nguo fulani. Kwa nini? Waliwaambia unajua kama hizo nguo zinatengenezwa na haja ya vizemba. Aliambiwa hivyo, hizo nguo zinatengenezwa na haja ya vizemba, yani haja kubwa au haja ndogo. Umar akasema kweli kweli, wenye kutengeneza wanaikagawikaga. Umar akasema nataka naenda kutoa khutba ya kuharamisha nguo fulani zisivaliwi. Ubay ibn Ka'b aqra'u sahaba, anawashinda maswahaba wote Qur'an. Akaja akamwambia Umar, hizi nguo mtume amezivaa, ingelikuwa kama ni haramu wahi ungeshuka ukamwambia mtume hizi nguo hazikubaliki. Umar akajirejea akasema kweli kabisa, ingekuwa hizi nguo ni haramu wahi ungeshuka. Na hapa tupata faida kwamba pindi utakapoonyeshwa kosa lako jirejeshe, usikaidike. Na faida nyingine, haya mambo yamejiri kwa leo ya kukazia kifiki, kuna mambo ambayo tunayasikia kwenye masikio kifiki ni maajabu, hata ushawahi kuyasikia, hata tunakuwekea kwenye sahani. Kwa leo utasikia mtu akwambia bana, haijuzu kula, haijuzu kunywa koka. Hamjawahi kusikia koka haijuzu? Niwahi kusikia yani shekhe anasimama msikitini kabisa anatoa dalili za kuharamisha koka. Mkitaka kuona ushahidi, sijui uchukue koka, sijui uweke kwenye nini, utaona panatoka sijui nyo sijui, yani vitu virefu, vitu vya maajabu. Sawa, hivi vinywaji vya gazi ukivitumia vingi vina madhara, kwa tumia vidogo, na kila kitu ndio hivyo, kitumia vingi kuna madhara, na ukiacha moja kwa moja si vibaya. Kwa sababu mimi kiafya mimi naona sitakuwa natumia sukari, sitakuwa natumia koka, sitakuwa nakunywa soda, sitakuwa nakunywa juice. Kivyako ukiacha sawa, lakini ukiharamisha hapana. Kwa hiyo kuna vitu vya wasiwasi vingi leo watu wanatutendea, mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anatoa mfano eti kuna mtu aliharamisha akasema kuku za Saudia haijuzu kuzila. Kwa nini? Kwa sababu zinatoka kwenye nchi za makafiri, hatujui nani amechinja. Huu ni wasiwasi ambao uko kwa leo. Tena mtu akwambia bana, hizi nyama tunazila, Nani amechinja? Ni Wakristo. Sasa hawa Wakristo wa leo ni Wakristo wenyewe kweli? Au hawa Wakristo nasikia washakuwa pagani, wapagani hawa si Wakristo tena. Wakristo walikuwa wanakusudiwa ni wale wakati wa Mtume swalla salam walikuwa ni wa tauhidi. Wewe acha wasiwasi. Wakishakuja kuambia bana, hizi nyama ni nyama salama, kula, hasa ikiwa ni Waislamu ambao unawaamini, wakwambia bana, hizi nyama tunazilaga, anayezichinja ni Mkristo, namjua, hamtaji Yesu, Yesu kuzila. Au hizi nyama wanazichinja ni Waislamu. Leo katika hizi nchi za Ulaya kuna zile nyama zinaitwa halali. Kuna watu wanakuwa wanazishakira zenyewe. Hizi inabidi hizi hata kuna watu wanajiandikisha halali, wanajiandikisha halali. Kwa kifupi, hizi ni wasiwasi ambazo kama huna ushahidi nazo na kama haujakuwa na jambo lolote unaziweka pembeni. Watu wakufu wa Kiislamu, naona kwamba sharhi yangu inataka kuwa ndefu, kumbe acha ni ache baadhi ya mambo ambayo nimeandaa, labda yakija kwenye maswali naweza nikayajibu au naweza nikayaashiria kidogo. Katika kuanguangua nanga kwangu, ni haya masala ambayo nitamalizia mafupi kabisa manne ya mwisho. Samahani kidogo nakuja.
Ilikuwa inafungiwa sasa hivi. Anaiona hawezi kupokea.
Naam. Hapa katika nia, hadithi hii watukufu wa Kiislamu inatuhamasisha tuwe tunakumbuka sana nia kwenye vitendo vyetu, maana unaweza kujikuta unajichokesha bila thawabu zozote. Na malengo hasa ya hadithi hii ni kwamba pako kitu muhimu, tamyiz aladati min alibadati walibadati ba'dha ba'dha. Hii hadithi inatupa faida ya sisi kuweza kufarikisha vitu vya kiada na vitu vya kiibada, na kufarikisha baina ya vitu vya kiibada. Yani ibada zinazidiana, tunazifarikisha. Ibada zinazidiana thawabu na uzito, tunazifarikisha kwa nia. Kwa hiyo nia ni jambo likubwa sana. Na tutoe mfano, kwa sababu kwa mifano mambo huyo yanaeleweka. Mtu anaweza akakoga janaba, sawa? Mtu anaweza akakoga janaba kwa nia ya kutoa janaba, akapata thawabu na janaba yake ikatoka. Lakini mtu mwingine yuko na janaba akaenda kuoga kwa nia ya kupata ubaridi, kutoa joto, ibada yake janaba yake sitoki. Tumsikie Ibn Uthaymeen anasema, walihadha kana ala al-insani janaba, walihadha law kana ala al-insani janaba thumma inghamasa fi al-bahr litabarrud thumma salla fala yujzi'uhu dhalik. Ikiwa kama mtu yuko na janaba kisha akaingia kwenye bahari kwa sababu ya baridi, janaba ingaliki. Mfano mtu uko na janaba umeenda kwenye pisine, iwa acha tukoge kwenye pisine, haukumbuki uko na janaba, ukaoga, unatoka kwenye pisine ukakumbuka niko na janaba, basi janaba yangu imeondoka, sisha kuoga. Tunakwambia haijatoka sababu hukuweka nia, li'annahu la budda min an-niyya, kwa sababu nia lazima iwepo. Baadhi ya ulama wanasema hadithi ni adhimu, Hii hadithi inapambanua ibadat ahli al-ghafla, yani inajalia ibadatu ahli al-ghafla adat wa adat ahli al-yaqadha ibadat. Subhanallah. Hii hadithi tukizingatia utukufu wa Islam inaweza ikafanya ibada za watu walioghafilika zikawa ni ada wapate thawabu, bali ada za watu ambao wako macho, wako makini, watu wa madarasa zikawa ibada. Sikiliza maneno ni makubwa haya maneno, kama hii hadithi ningesema tu ili neno, yengine si yaseme tu tunatosha, iko inatosha. Hii hadithi ukubwa wake inajalia ibada za watu wenye kughafilika zinakuwa ni ada wapate thawabu, na inaweza ikajalia ada ambazo hazisaidi thawabu kwa watu wenye kusikia mawaidha, wenye kuwa macho, zikawa ibada wakapata thawabu. Kivipi? Ibadatu ahli alghafla adati. Mithalo, tuanze wa kwanza, man yaqumu wa yatawaddau wa yusalli wa yadhhabu ala alada, yule mtu mwenye anakuwa yeye anaenda kusali kwa ada. Baba alikuwa na baba alimlazimisha kwenda kusali, wazazi walikuwa wanamlazimisha kusali, akawa anasali kwa sababu ni ada. Nyumbani tulikuwa tunaona wanasali wazazi wetu, tunawafuatilia wazazi, ikawa ibada yake ni ada, huyu thawabu hana. Wa adatu ahli al-yaqadha ibadati, mithalo man yaakulu imtithalan li amri llahi yuridu ibqaa nafsihi wa yuridu takaffufa ani nnasi, mtu ambaye kuna wakati unafanya jambo la ada ambalo halina thawabu, ukapata thawabu kwa sababu hii hadithi umeizingatia, mfano darasa. Mfano mimi nakula hapa ili nipate nguvu niweze kusali, nibakie nafanya dawa. Mimi nalala mapema kwa sababu niamke kusali, na nafanya kazi, naenda kazini ili nisinyooshe mkono na waomba watu. Hiyo ni ibada Sheikh, unapata thawabu. Subhanallah, ukisikia madarasa ni vizuri. Maanake ukitoka unaenda kazini kwa unaweka nia, mimi naenda kazini kwa nia ili nipate thawabu, ili niweze kujikinga na kuwaomba watu, kwa sababu kuombaomba Allah amekaripia kwenye Qur'an, lilfuqara'i almuhajirin alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una. Lilfuqara'i, hakuna muhajirin kwenye suratu Al-Hashr, ndio pako muhajirin. Lilfuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillahi, mafaqir wale ambao waliziwiliwa kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala. Lilfuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah, wale mafakiri ambao wameziwiliwa kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala, hawana uwezo, mpaka Allah akawataja na sifa zao, akafikia kusema la yasaluna nnasa ilhafa, hawaombagi watu. Kwa kuomba watu ni dosari, kunyosha mkono unaomba watu ni dosari. Mafakiri wa kimwajirina walikuwa na njaa huko vibaya, lakini walikuwa hawanyooshi, walikuwa hawaombi. Kwa hiyo unaenda kazini, mimi naenda kazini kwa sababu sina omba watu, unapata thawabu. Kwenda kwako kazini unapata thawabu, lakini mtu mwingine anaenda kazini apate thawabu. Yani kwenda kwako kazini inakuwa ibada, kula kwako inakuwa ni ibada, kulala kwako inakuwa ni ibada, kwa sababu nalala mimi kwa sababu niweze kuamka nipate nguvu za kusoma Qur'ani, niweze kuamka kusali usiku ili niamke alfajiri, na kula mimi nipate gisi ya kutoa darsa, nipate gisi ya kusikia darsa, nipate thawabu. Sheikh, ni hadithi hii ni adhim jiddan watukufu wa Islam. Pia mtu unaweza kanunua nguo nzuri, kavaa nguo nzuri kwa sababu watu wakusifu alipendeza, hupate thawabu. Lakini mwingine mwenye alisikia hadithi ananunua nguo nzuri anavaa, fama bi ni'mati rabbika fahadith, aone kama Allah ameniruzuku. Jamani, Allah ameniruzuku, pako tofauti ya mimi wa Afrika na mimi wa Ulaya wa mitoni. Fama bi ni'mati rabbika fahadith, chini ya mipaka lakini ya kisheria. Unapata thawabu kwa hiyo hali, sababu unataka neema ya Allah iadisioni. Mfano Sheikh Ibn Uthaymeen kautoa, walillahi alhamd. Mtu anaweza kwenda ameenda kusali Ijumaa, amevaa vizuri, amependeza mpaka na perfume kwa sababu ya Ijumaa. Lakini mtu mwingine akavaa nguo nzuri akapendeza, kala perfume Ijumaa kwa sababu ya kumuigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza hapati thawabu kwa ile nguo yake nzuri na ile perfume yake. Wa pili anapata thawabu kwa sababu ya Mtume kumuigia sallallahu alaihi wasallam. Anas alipomwona Mtume anapenda maboga, akayala maboga kwa kumuigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Umar alikuwa anamfuatilia Mtume mwendo gisi anaenda, ili apate thawabu. Baadhi ya wanao hadithi wanakuambia ukaacha nywele zako nyingi kwa kumwigia Mtume unapata thawabu. Ya Allah. Kwa hiyo ukiizingatia hii hadithi watukufu wa Islam, unaweza ukajikutana ibada ada zako za kawaida unapata zako thawabu. Kwa hiyo hii hadithi iko inatosha kuwa adhim katika hii faida. Watukufu wa Kiislamu, katika kuanguangua nanga kwangu katika hii hadithi nimesema siwezi kuzungumza yote, lakini nikimalizia masala ambayo ni muhimu muhimu, masala ya kuhama. Masala ya kuhama. Masala ya kuhama, acha tumsikilize Ibn Uthaymeen atamke kidogo mwenyewe, maana yako na faida. Lakini katika kabla ya kuyazungumza masala ya kuhama, ningesema kwa kifupi tu masala nyingine ya kuhusu watu wanaweza kusema ulituambia kama nia sehemu yake ni rohoni. Ulituambia kama nia sehemu yake ni rohoni. Bora pako mambo yengine kwenye sheria ya Kiislamu tunaona nia inawekwa kwenye ulimi. Mfano kwenye hija, kwenye umra unasema labbaika umra, labbaika hajja. Si nia hiyo? Si tunaweka nia? Tunakwambia la, hiyo sio nia. Labbaika umra au labbaika hajja, hiyo ni kama takbiratul ihram ya swala. Allahu akbar unasali. Kama ukuweka sala ikubaliki. Kama ukisema Allahu akbar sala ikubaliki. Hata uwe na nia yako nzuri kabisa, lakini kama ukisema Allahu akbar haikubaliki. Ukaweka tu nia uswali 4 rakat na sali raka 4 za dhuhuri, kisha ukusema Allahu akbar, ukafika unaanza ukaenda ukaanza kusoma Qur'an, ukaenda kwenye ruku, sala yako ikubaliwi mpaka useme Allahu akbar, ni nguzo. Basi na hija ndio hivyo. Na mtu atakayesema mimi naweka nia uridu alhajja, haikubaliki. Kwa hiyo inabidi aseme kama gisi ilivyothibiti. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, walihadha laysa min as-sunna an naqula ma qalahu ba'dhum Allahumma inni uridu nusaka al-umra. E Allah, mimi naweka nia nataka hii umra, si katika sunna. Sawa. Kisha akafika anatoa mfano mwingine wa ile pointi ya watu ambao wanawekaga nia kwenye ulimi. Akasema يذكر أن عاميا من أهل نجد كان في المسجد الحرام أراد أن يصلي صلاة الظهر وإلى جانبه رجل لا يعرف إلا الجهر بالنية. Mtu mmoja inasemwa kiso kinapigwa kwamba mtu mmoja anataka kusali haram, pembezoni mwake palikuwa mtu ambaye hajui isipokuwa nia ni kwa kuidhihirisha. Walamma uqimat salatu dhuhr qala ar-rajulu alladhi kana yantiqu bin-niyya Allahumma inni nawaitu an usalli salata adh-dhuhr. Ilipokuwa dhuhuri wanataka kusali, yule mtu akatamka kwa matamshi kama kawaida na desturi ya baadhi ya watu, akaweka nia kwa ulimi, akasema nasali swala ya dhuhur raka 4 khalfa imami al-masjid al-haram, nyuma. Yani manake nia watukufu wa Islam zishaongezwa. Wakati wa zamani ilikuwa nasali raka 4 kwa sababu ya Allah ya zuhuri, wakaja kuongeza na unamtaja na imamu gani huko nyuma yake, nasali raka 4 za dhuhuri nyuma ya imamu wa haram. Walamma arada an yukabbira qala lahu al-ammi, aliyekuwa pembezoni mwake akasema, ngoja kwanza kijana, ngoja usisali, ulisahau yengine, ongeza baqiya alayka an tadhkura at-tarikh wal yawm wash-shahr was-sana. Umesahau, unasema nasali rakaa 4 nyuma ya imamu haram, sema na siku ya leo ambayo unasali na mwezi na mwaka, ili Allah kusajili. Sitaka Allah kusajili, asajili yote, kwa sababu mwaka ukiandika kitabu chako sio andika mwaka. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, hayo yote ni madhara ya kuweka nia katika ulimi. Naam. Tunaingia kwenye faida yetu ya nyingine ya kuhusu kuhama. Watukufu wa Islam, utamsikia mtu anasema waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yule ambaye atakayeweka nia ya dunia aipate, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake ni katika hiyo ambayo aliweka nia, yani kuhama kwake. Ukihama kwa sababu ya Allah, ukasoma Qur'ani kwa sababu ya Allah, ukasali kwa sababu ya Allah, ukafanya ibada somo kwa sababu ya Allah, unapata thawabu.
Lakini ukifanya sababu ya dunia, Allah anakuachia dunia yako. Kisha kwenye hadithi imetajwa mwanamke, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha, au mwanamke amuoe. Kwa nini imetaja mwanamke? Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja mwanamke? Kuna baadhi ya wana wa elimu wanasema kwamba hii hadithi kuna sababu. Sababu ya hadithi Mtume kuitaja ni pale ambapo maswahaba walikuwa na hama wanaenda Madina kutoka Maka, lilfuqara almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah. Mafukara wa Maka walipohama wakanyang'anywa nyumba zao na mali zao, wakaenda Maka, wakaenda Madina. Inasema kwamba kuna mtu mmoja alisafiri kwenda Madina pamoja na maswahaba, si kwa sababu ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru, ni kwa sababu ya mwanamke fulani yuko huko Madina anaenda kumuoa. Ndio Mtume akampiga kipondo cha rambirambi kupitia hapo. Ibn Hajar amezungumza kwamba haya maneno yameleta gumzo ndefu kwenye vitabu vya ilmu na ni maneno ambayo si sahihi, na Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad amesema si sahihi, na maneno yanahitaji ni yasome kwa herufi za Ibn Hajar, lakini kwa sababu wakati umenitangulia nitayaacha, sintayapanua zaidi, lakini kuna faida tu hapa nitainukuu kwenye herufi zake. Ibn Hajar anasema kwenye Fathul Bari, anasema waqad taqaddama an-naqlu amman haka anna sababa hadha al-hadith qissa muhajir Ummi Qais walam naqif ala tasmiyatihi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii hadithi sababu yake ilikuwa ni Mama Qais, ni mwanamke anaitwa Ummu Qais, alikuwa Madina. Ndio mtu mmoja kahama akasema hapa ndo nampata sasa, nilikuwa sina uwezo wa kwenda Madina, sasa ndio fursa yangu hii. Ibn Hajar anasema lakini jina lake kwa kweli sijapata sehemu limetajwa. Wanaqala Ibn Dihya anna ismaha Qaila, na wengine wakasema jina lake alikuwa anaitwa Qaila, huyu mwanamke. وحكى ابن بطال عن ابن السراج أن السبب في تخصيص المرأة بالذكر أن العرب كانوا لا يزوجون المولى العربية ويراعون الكفاءة في النسب. Lakini baadhi ya ulama wanasema Mtume swalla salam kumtaja mwanamke katika hii hadithi kwa sababu Waarabu walikuwa na desturi hawamuozi asiyekuwa Mwarabu. Waarabu walikuwa na desturi hawamuozi mtumwa, wanatazama anayemtosha mwanamke kwenye nasab. Falamma jaa alislam sawa baina almuslimina fi munakahatihim, Uislamu ulipokuja ukabatilisha, ukasema wote wako sawa sawa, asiyekuwa Mwarabu anamuoa Mwarabu, aliyekuwa mtumwa akaacha uhuru anamuoa ambaye hakuwahi kuwa mtumwa akasha uhuru. Fahajara kathiru minan nas ila almadina liyatazawaja biha man kana la yasilu ilaiha qabla dhalika. Watu wengi wasema Uislamu umeruhusu hilo, ndio watu wengi wakaenda Madina wakatoka Maka kwa sababu ya malengo ya kuoa. Inta Ibn Hajar anasema maneno yameisha, lakini ameacha ويحتاج إلى نقل ثابت أن هذا المهاجر كان مولى وكانت المرأة عربية. Inahitaji dalili hiji kwamba aliyesafiri kwenda Maka alikuwa ni mtu aliyechogwa uhuru na mwanamke aliyeenda kumuoa alikuwa ni Mwarabu. Kana kwamba Ibn Hajar anarajihisha, anasema kama imethibiti kwamba sababu ya hii hadithi ni mtu alienda Madina kwa sababu ya kumuoa mwanamke, lakini sasa ije dalili kwamba yeye alikuwa ni maula na yule mwanamke kule alikuwa ni Mwarabu. Walaisa ma nafahu anil arab ala itlaqi, na kusema kama Waarabu walikuwa hawaozeshi wasiokuwa Waarabu sio moja kwa moja, na hii hali tunaiona mpaka kwa leo. Bal qad zawaja khalqun kathirun minhum jamaa min mawalihim wa hulafaihim qabla alislam. Ibn Hajar anasema kwamba wako wengi tu waliwaozesha mawali, yani walioacha uhuru kwa watu wao hata kabla ya Uislamu. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine ya kuonyesha kwamba kutosheko, yani anayekutosha mume anayekutosha kwenye ukoo na ukabila, hilo alitizama bali linatizama ni kwenye dini. Watu kufa Kiislamu, alhijra wajiba au sunna, kuhama kwenye vijiji vya Kiislamu kama sisi tu kwenye vijiji vya makafiri, hiyo ni Afrika, hiyo ni huku. Je, ni lazima au sio lazima? Na kijiji cha Kiislamu ni kijiji gani?
Leo watu tunakuwa tunakufurishana hovyo. Mtu anafikia kusema kwamba nchi nzima ya Haramaini si nchi ya Kiislamu, Kuwait si nchi ya Kiislamu, Masri sio nchi ya Kiislamu, nchi za Waarabu zote ambazo zimejaa majority ya Kiislamu, watu wanafikia kusema kuandika na vitabu kama sio nchi za Kiislamu. Tunawaambia sio kweli. Nchi ya Kiislamu hata kama wanahukumu kinyume na sheria ya Kiislamu, nchi ya Kiislamu ni ile ambayo Waislamu ni wengi kuliko makafiri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kuvamia vijiji, anaambiwa wasikie kama adhana inatolewa. Maana adhana ikitolewa inaonekana kwamba wengi wao ni Waislamu mpaka adhana itolewe. Kana wengi wao ni Waislamu. Kwa sababu ingekuwa kwamba adhana isikiki, wengi wao ni wadogo na wengi wao sio wadogo ni Waislamu, adhana ingesikika sababu kwenye sehemu fulani fulani. Lakini adhana ikisikika, hasa kile kipindi palikuwa hakuna microphone, inaonekana kwamba wako wengi mpaka adhana isikike huku na kule na kule na kule. Hasa zamani ilikuwa watu wanaishi makabila makabila, ikiwa kama sio Waislamu hakuna hata adhana, hakuna hata msikiti, wanatenga kila mtu. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, nchi ya Kiislamu inatazama kwenye majority ya Waislamu, na nikikumbuka katika nchi za Afrika ambazo ziko na Waislamu wengi zaidi ya 50 kwenye 100 kama Tanzania vile, Somalia vile, hizo zote ni nchi za Kiislamu. Sasa je, inabidi tujazane sisi wote Tanzania, tufanye hijra Tanzania kwa sababu ni nchi ya Kiislamu? Hayo masala. Au sisi tuende Saudia, kuishi Saudia, nchi za Kiislamu za Waarabu, watatupa visa? Masala. Je, kuhama ni wajib au sio wajib? Anasema alhijratu wajiba ala kulli mu'min la yastati idhhar dinihi fi baladi al-kufr. Kila Muislamu ambaye katika nchi ya kikafiri hawezi kudhihirisha dini yake, anajificha. Bwana, siwezi kuvaa kanzu, siwezi kuvaa jilbabe, anaogopa kuvaa niqab, siwezi kusali kazini, wataniona, watanifukuza kazini. Huyo haruhusiwi kuishi kwenye nchi za makafiri. Watakubali? Mimi siwezi kuvaa nguo za Kiislamu. Unaona ni ada ya makafiri na vitu vivaa vibaya kama wao. Wewe huruhusiwi kuishi katika nchi za hiyo nchi. Anasema fala yatimu islamuhu idha kana la yastati'u idhharahu illa bilhijra. Kwa hiyo Uislamu wako hautatimia ikiwa kama hauwezi ukaudhihirisha isipokuwa kwa kuhama. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Kitu ambacho wajibu haitimii isipokuwa kwacho na chenye ni wajibu. Kama huwezi kusali kwa sababu ya sehemu ulipo, basi kuihama hiyo sehemu ni lazima. Kahijrati almuslimina min Makkata ila alhabasha au min Makkata ila almadina. Ndio Waislamu walivyofanya hivyo. Waislamu walipoona wako Maka hawawezi kudhihirisha dini yao, Mtume SAW akamwambia aje, nendeni Habasha. Subhanallah, sikia jinsi Mtume alisifu Habasha. Acha nilete kwa hifadhi. Akasema Habasha ni nchi ambayo pako mfalme, mfalme wake hakubali kudhulumiwa mtu, na ni nchi ya usalama. Anaisifia nchi ya Afrika. Rawahu Imam Ahmad fi Musnad bi isnad hasan. Hadithi ilipokea Imam Ahmad kwenye Musnad, hadithi ni nzuri. Kwa hiyo tukufu Islam, kwanza hapa Mtume swalla salam anawasifia makafiri. Inajuzu kuwasifia makafiri ahyana. Kuna baadhi ya mtu anasema unasifia makafiri, makafiri wazungu unawasifia. Inajuzu kuwasifia watu makafiri ikihitajika ahyana. Kwa kifupi tukufu Islam, Mtume akamwambia wahame Maka waende Habasha. Kwani kwa sababu Maka hawawezi kusimamisha dini yao tena. Mtume akamwambia wahame Maka waende Madina, si Maka hawezi kusimamisha dini yao tena. Kwa hiyo Muislamu akiwa katika nchi ambayo hawezi kufanya dini yake kuitenda, analazimishwa kuhama. Faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fahijratu ila Allah wa rasulihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akizungumza. Kisha Ibn Uthaymeen rahimahullah akaendelea anazungumzia masala kwa uzuri zaidi kuhusu mambo ya hijra. Akasema masala, je, kuhama baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima? Akasema amma ila shakhsihi fala, kuhama kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuhama kwa Mtume hapa hiyo haipo, lakini kuhama kwenda kunusuru dini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake, ile inakubalika. Akaendelea sema faman dhahaba min baladin ila baladin liyata'allama alhadith fahadha hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Ukihama Sheikh, unaenda, mimi naenda Madina kusoma dini ya Allah, mimi naenda Masri kusoma dini ya Allah, naenda Kuwait kusoma dini ya Allah, naenda Turki kusoma dini ya Allah, kwa sababu nchini kwetu hakuna jamia. Naenda Kenya, kwenye kusoma jamia, chuo kikuu Tanzania, naenda Uingereza kusoma chuo kikuu cha Kiislamu, naenda kupata doktora Umarekani. Hiyo inakubalika, unakuwa umeingia katika hii hadithi, faman kanat hijratu ila Allah, unakuwa umeenda kwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukufu Islam, ikiwa kuhama kufunga safari unaenda unapata thawabu kama na kwamba umehama kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi mtu utainua mguu wako unaenda kufata darsa, unaenda masomoni, unachukua simu yako unaweka mega ili usikie darsa, unakuwa wewe kana kwamba umehama kwa mtume, kwa Allah na mtume wake. Sawa. Kwa hiyo tukufu Islam, faida ziko nyingi katika hadithi kama tulivyotanguliza, na hatuwezi kuzimaliza zote. Tulikuwa katika ile faida ya kuhusu kuhama. Najua kama sijaiboresha vizuri, maswali yaanza yakaja pembezoni mwake. Nikiangulia nanga masala anasema mtu ikiwa kwamba uko kwenye nchi unahama kwenye nchi ya makafiri na utadhihirisha dini yako na utatenda vitendo vyako vizuri na utafanyia dawa, unaweza ukabakia pale. Hasa hasa katika hizi nchi unakutana watoto wa Kiislamu hawasomi Qur'ani, bali unakutana hata watu wakubwa wa Kiislamu, Waislamu washagahama Qur'ani, washagahama madarasa. Unakutana watu Waislamu wakubwa Ijumaa haijui, Ijumaa haijui. Panahitajika dawa kweli kuliko hata kwenye sehemu ambapo pameshamiri Waislamu. Kwa hiyo ni juu lako kufanya dawa katika vijiji kama hivyo, na hata ikiwa ni kijiji cha waovu, unasema mimi nahama kijiji cha waovu naenda kwenye kijiji cha watu wazuri, ndio inastahili kuwa hivyo. Lakini ikiwa kama kubakia kwako kwenye kijiji cha waovu utafanyia dawa na utawalingania, unaweza ukabakia ukaendelea unawalingania. Kuhusu masala ya jihadi na ilmu, cha wapi bora? Ayuhuma afdal, alilm am aljihadi fi sabilillah? Ibn Uthaymeen anajibu anasema alilmu min haythu huwa ilm afdalu min aljihadi fi sabilillah. Elimu ukisema elimu yenyewe ni bora kuliko jihadi, lianna an-nasa kulluhum muhtajuna ila alilm, kwa sababu watu wote wanahitaji elimu. Waqad qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad aliyokusema alilmu la ya'diluhu shay'un liman sahhat niyyatuhu, elimu hakuna kitu kinaishinda elimu kwa yule atakayetafuta akasafisha nia yake. Ukitafuta elimu sio kwa sababu ya kujipandisha au kwenda kufanya debate watu, kuwachokesha watu, au kwenda kujivinjari na kujishebedua kwa wajinga, au kwenda kuwasumbua mashehe, basi wewe elimu yako ukitafuta kwa ikhlas hakuna kitu kinaishinda. Hivyo ndio Imam Ahmad bin Hanbal alivyosema, na Sheikh Ibn Uthaymeen alitoa faida nyingi, lakini hatutazungumza zote. Almuhimu tumalizia mwisho, faman kanat hijratu ila Allahi wa rasulih, atakayehama kwa sababu ya Allah na mtume wake, Allah na mtume wake. Ibn Uthaymeen anatoa faida. Zipo hadithi zinakataa kumshirikisha Allah na mtume wake kwa wao, Allah na kwa na kwa Kiswahili, Allahu wa rasuluhu. Kuna hadithi zinakataza, lakini hapo imekuwa vipi? Anasema ikiwa ni masala ya kuhusu kuumba, masala ambayo ni hasa kwa Allah tabaraka taala, basi usimshindikizi hivyo Allah mtume wake, sema Allah thumma rasuluhu. Ama ikiwa ni masala ya kisheria inajuzu useme hivyo, inajuzu ushindikize masala ya kisheria. Mfano usema kwamba Allahu a'lamu wa rasuluhu, hayo unaweza kusema hivyo, lakini kwenye masala ya kuumba hayo usishindikize ukasema hivyo, na Allah anajua zaidi. Watukufu Islam amesema mwisho al-Imam Nawawi, rawahu al-imama al-muhaddithin. Hadithi hii walipokea maimamu wawili wa hadithi, Imam al-Bukhari na Imam Muslim, kwenye vitabu vyao vya sahihi ambavyo ndio vitabu sahihi kuliko vitabu vyote. Hapo kuna masala. Kitabu cha Imam al-Bukhari na Muslim cha wapi bora? Cha wapi kinatangulizwa kuliko kingine? Al-Jumhur wengi katika ulama wanaona kama ni kitabu cha Imam al-Bukhari, bali Imam Ibn Hajar Hadyus Sari kwenye mukaddima Fathul Bari alionyesha kwamba hata kunukuu kwa baadhi ya watu wa magharibi kwamba Sahih Muslim ni bora kuliko Sahih Bukhari, hilo halipo, lichunguzwe, bali kana kwamba ni ijmaa ya umma. Imam Bukhari anatangulia kitabu chake, kitabu cha Imam Muslim. Labda kitabu cha Imam Muslim kinaweza kikatangulia kitabu cha Imam Bukhari kwenye baadhi ya nyanja, lakini min haisu siha, katika usahihi cha Bukhari kimepiga fora, labda katika kupangilia tariqati almuhaddithin, sawa, Muslim anaweza katangulia, lakini kitabu cha Imam Bukhari kimepiga fora, ndio kitabu baada ya Qur'ani hakuna kinachokitangulia. Na hiyo ni bahati kubwa sana Imam Bukhari alipata, na ni fadhila kubwa sana Imam Bukhari alipata. Lakini leo utasikia mtu anakuambia hadithi katika Sahih Bukhari, Bukhari alikuwa ni mwanadamu huyu, hadithi za uongo uongo, hichi sio kitabu hichi cha kuachwa. Namsikia mtu anasubutu kukosoa hadithi za Sahih Bukhari bila ya hoja ya kihadithi, basi bali tashahi, kwa matamanivu yake. Anakuambia eti Bukhari anasema eti mtume alisikia njaa akafunga jiwe tumboni. Hii ni uongo huyu. Mtume alikuwa ni tajiri mkubwa, watu wakwenda kula kwake. Sikiliza, yani huyu anapenda pesa mpaka anaamua kurejesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Sahih Bukhari kwa matamanio yake. Wallahu almusta'an. Kuna kauli ambayo inaweza ikaleta tatizo hapa. Imamu Shafi aliwahi kusema hivi, la a'lamu kitaban, sijui kitabu baada al-Quran, baada ya Quran sahihi kuliko Muwatta Malik. Mtu anasema Muwatta Imam Malik ndio yatangulia. Jibu ni kwamba Imamu Shafi amesema haya maneno kabla ya Sahih Bukhari, kwa sababu Bukhari hakuonana na Imamu Shafi, na Sahih Bukhari imekusanywa baada ya Imamu Shafi, ndio maana akasema hivi. Kile kipindi chao Muwatta Imam Malik ilikuwa iko sawa, lakini baada ya Bukhari, Muslim, Muwatta Malik ilikuja kuja nyuma kweli, hata Sunan zikaitangulia. Kwa hiyo tukufu Islam tuingue nanga hapo. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam.